Karibu leo tuna bahati ya kutembelewa na Mheshimiwa Rais ambapo anakuja kumsalimia Karimu. Karimu, unaweza kuinuka umsalimie Mheshimiwa Rais.
Unaitwa nani? Mm? Karimu Mlata Mjata.
Mjata. Karimu Mjata.
Ah, ujambo. Ah, unaumwa nini Karimu? Marhaba.
Ndio.
Unaumwa nini Karimu? Ndio nini? Sickle cell.
Ndio sana.
Pole.
Ndio.
Haya. Utapona tu, huko hospitali utapona. Watakufanyia utapona.
Ya,
Madaktari wazuri wapo.
huyu anaitwa Karimu Mjata, ana miaka 8 na anatibiwa hapa kwa upandikizaji uloto, na leo ni siku ya 21 tangu kaishapandikizwa.
Mm. Keshapandikizwa. Mm.
Ndio. Na aina hii ya upandikizaji tunayofanya, tunatafuta mtoto ambaye ni ndugu yake ambaye hana sickle cell ndio anamchangia.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo Karimu amechangiwa na dada yake ambaye anaitwa Miriam Mjata.
Mm.
Bahati mbaya yuko shule, hayupo hapa leo.
Mm.
Miriam ana miaka 19, kwa hiyo yeye ndo amemchangia uloto ya, na leo ni siku ya 21. Kwa hiyo hapa analazwa takriban kama muda wa mwezi mmoja kwa ajili ya kusubiri uloto uanze kuota.
Mm. Mm.
Leo ni siku ya 21, kwa hiyo tumeshaanza kuona dalili kwamba uloto unaanza kutokea.
No. Mm.
Kiujumla anaendelea.
Yule anayechangia na yeye huwa mna monitor afya yake au haina madhara kwake?
Ndio. Kiujumla haina madhara kwa sababu uloto una uwezo wa kujizalisha. Kwa hivyo tukishamvuna tunampa tu kama support kidogo ya damu.
No. Mm. Mm. Mm.
Baada ya wiki moja mbili anarudi kawaida, damu yake inazalishwa, na kwa sasa amesharudi shuleni.
No, okay. Mm. Mm.
Ndio.
Kwa hiyo Karimu, mmeshaanza kuona unazalishwa.
Tumeona dalili ya uloto kuzalishwa.
Mm. Mungu atamsaidia.
Ndio. Kiujumla anaendelea vizuri, hana madhara makubwa.
Mm. Mm.
Tunamweka tu hapa kwa sababu bado kinga yake haijajizalisha vya kutosha.
Haijaimarika. Mm.
Baada ya hapa atakuwa mgonjwa wa nje, tutamfuatilia. Mara nyingi inachukua tu miezi 6 kwa ajili ya kuhakikisha afya yake imerudi kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya hapo anakuwa hayupo kwenye matibabu yoyote na dalili za ugonjwa wa sickle cell zinaisha, na kuna baadhi ya wagonjwa kama 5 ambao tumeshawapandikiza wako nje na watatu kati yao wamesharudi shuleni na hawatumii dawa yoyote.
Mm. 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 Tumeliona pale.
Ndio.
Mm.
Sawa.
Haya, asante.
Mheshimiwa Rais, nitambulisha na Dr.
Hongereni sana.
Stella, ndio madaktari wetu bingwa.
Ah, ndio.
Kwa hiyo kina mama pia wapo.
Mm.
Dr. Stella ndio wameanzisha hii huduma.
Hongereni sana jamani.
Okay.
Ni kitu Mm.
Sasa Mheshimiwa Rais, kwa upande wa gharama ya kumpandikiza mgonjwa mmoja ukitumia kwa ajili ya kumpa dawa za kupunguza makali kama hydroxyurea itatumika tu kwa miaka 8, 5 mpaka 8. Baada ya hapo ina maana gharama ina ziada. Kwa maana hiyo kupandikiza ina save gharama kama ukimwacha mtoto akaendelea kupata matibabu ya hydroxyurea.
Mm. Mm. Mm.
Ni gharama zaidi ku maintain kwenye hizo dawa kuliko ni kupandikiza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inaonekana inakuwa gharama kubwa mwanzoni, lakini ukicalculate in long term ni cheaper.
Mm. Inakuwa cheaper.
Yeah.
Mm.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Very good. Karim, pole na hongera, umeshapona sasa. Haya. Haya, asanteni sana. Asante. Mama Karim, hongereni. Asante. Haya. Hongereni, kazi nzuri.
Stella.
Nasema hao waandishi.